Kama tunavyofahamu, uendeshaji wa treni ya umeme katika reli ya kisasa yaani SGR ulianza rasmi tarehe 14 Juni mwaka jana na kuwa na mafanikio makubwa ambayo nyote nyinyi hapa ni mashahidi, ambayo mpaka sasa hivi takriban abiria zaidi ya milioni 3 kwa kipindi cha mwaka 2024-25 wamehudumiwa. Jambo ambalo lilikuwa limesalia ilikuwa ni kuanza kwa treni ya mizigo ambayo ilianza rasmi kwa majaribio ya usafirishaji wa mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma tarehe 27 Juni mwaka huu, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakwenda kuizindua rasmi kama nilivyosema tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu. Ndio reli yetu sasa ya mizigo ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma itazinduliwa rasmi, lakini majaribio tumefanya, sasa iliyobaki ni kuzinduliwa rasmi. Ndugu wanahabari, macho na masikio ya Watanzania wengi yamekuwa kwenye SGR, lakini serikali haijaachia reli ya zamani ya MGR. Nchi hii kuna reli mifumo mitatu. Reli ya zamani MGR bado haijaiachia na tunaihudumia kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata huduma inayostahili. Hivyo basi, siku hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atapokea mabehewa mapya 50 ya mizigo kati ya mabehewa 100 ya MGR yaliyonunuliwa na TRC na mabehewa 20 ya MGR yaliyofanyiwa ukarabati na wakala wa uwezeshaji wa ushoroba ya wakati. Kwa vile kutafanyika jambo hilo, kupokea kwanza mabehewa 50 mapya ambayo yamefika ya MGR na mabehewa 20 ambayo yamefanyiwa ukarabati. Nikirejea kauli ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya uzinduzi wa treni ya SGR alisema lengo kuu la treni ya SGR ni kuwezesha biashara hasa mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kuongeza kuwa treni hii itakapofika katika nchi za Burundi na DRC Congo, muunganiko wa biashara utakuwa mkubwa sana na kuwezesha kukua kwa uchumi wa nchi zetu. Pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake alipokuwa akihitimisha shughuli za bunge hivi karibuni jijini Dodoma alisema serikali inaendelea na uboreshaji wa reli ya kati iliyokuwepo awali ya MGR ambayo itaendelea kutoa huduma kwa njia ya kati na kaskazini, yani njia ya kati Central pia na Northern Corridor, sambamba na hii ya reli mpya ya SGR. Reli zote mbili tunahakikisha kwamba tunazihudumia ili ziweze kuwahudumia Watanzania, ya kaskazini, Central pia na SGR.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,